Likizo kwa mpangilio, tusitoroke kazini. Hata kipindi hichi cha sikukuu kuna Watanzania ambao bado wanahitaji huduma ya serikali yao, na watoaji huduma ni nyinyi watumishi wa umma. Kwa tuhakikishe tupo katika vituo vyetu vya kazi katika kipindi hichi cha sikukuu, na tuendelee kutoa huduma kama ambavyo tungetoa siku nyingine za kawaida. Serikali huwa hailali. Serikali inafanya kazi wakati wote. Lakini tupo mwisho wa mwaka huu, hebu tujifanyie tathmini tuliyoyafanya kutoka Januari mpaka leo hii ni yapi, na mwaka mpya tunaanza vipi? Ianze kwanza kwa binafsi, ije kwa idara zetu tunazozifanyia kazi, na ije kwa taasisi nzima kama halmashauri. Umeachieve nini? Kuna yapi ambayo umeyaongeza katika kuwatumikia Watanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakuahidi kwamba maelekezo uliyotoa hapa mwishoni tutayafuata, tutayatekeleza, lakini kubwa zaidi sisi kama viongozi tutayasimamia ili wenzetu ambao wanatusaidia kuanzia ngazi ya mtaa, kata na hapa halmashauri kuweza kuyasimamia vizuri na kuyatekeleza hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa maelekezo haya, na sisi kwetu haya ndiyo yatakayotuongoza.
Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana ujio wa naibu waziri, kwa sababu ni mengi naibu waziri ametueleza na ametusikiliza watumishi. Kwa kweli shida zetu ametufafanulia mengi, tunashukuru sana. Pia tunashukuru uongozi mzima wa Manispaa ya Kinondoni kuanzia mkurugenzi wetu. Toka ameingia madarakani amekuwa ni mtu wa kuwa na vikao na sisi, anatuletea manaibu waziri, wageni mbalimbali wanasikiliza shida zetu, inatufariji na inatuongezea ari kubwa sana kwenye utumishi wetu wa umma. Tunashukuru sana.
Kazi iendelee.